Kwa nini unatembea mwenyewe hali ya kuwa unajua huoni?
Najaribu kufanya mazoezi, lakini nimejikuta nakosa mwelekeo.
Jilala, mchukue huyu tuongozane naye. Nzoia ni miongoni mwa himaya ninazozipenda sana. Hivyo sikuona kama kuna sababu ya kumleta mtu mwingine aje aitawale isipokuwa malkia wenu. Hivyo sidhani kama kuna maelezo mengi zaidi. Angalizo, yoyote atakayetaka kufanya ubaya akijua kuwa anamfanyia malkia, basi mimi nitalivalia njuga jambo hilo. Samahanini, kama vile nawatisha eh? Lakini huo ndo ukweli.
Umesema kuwa Nzoia ni himaya unaipenda sana, lakini kila balaa liloikuta hii himaya wewe unahusika kwa namna moja ama nyingine. Kama kweli Nzoia ndio himaya unaipenda, tunaomba utuache, tutamchagua chifu wetu sisi wenyewe. Tumechoka, tumechoka na huo ulofa unaotuletea, na hatuko tayari kukubaliana nao.
Nzoia! Tumsikite, tumleke! Kauna kana kana, kauna kana kana. Tumsikite, tumleke! Kauna kana kana, kauna kana kana. Kwa hiyo sasa mtalazimika kukubaliana na ulofa wangu.
Simuoni Kim.
Itakuwa kuna sehemu tumemwacha.
Huu ni uzembe kiasi gani uliofanywa?
Nahitaji ulinzi wa kutosha ili nikae hapa.
Usijali. Nimeshaliwaza hilo kabla.
Kim, uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Kaka, ungeniambia tu nikaja kukusaidia.
Naelekea kumaliza. Karibuni.
Samahani kaka, nina mazungumzo nawe.
Nakusikiliza.
Idoza.
Zigo, hauna majukumu ya kufanya kwa siku ya leo?
Kwa nini unajaribu kumwepuka? Na ikiwa unafahamu anapitia wakati mgumu kwa sasa, ni swala la kukaa chini na ukakumbuka mangapi imefanya huko nyuma.
Mambo gani? Tafadhali usitake kuniingiza majaribuni nikafanya maamuzi ya kuwafukuza ikiwa sina roho hiyo. Mimi kwa sasa sihitaji kusikia mambo ya Idoza wala nini. Kilichotokea kilishatokea. Hebu kuwa mwelewa basi.
Ah, jamani, haya mambo mmeshindwa kuyaacha yakapita. Mimi nilifikiri tulielewana na tuliufunga mjadala huu. Hebu mpumzisheni mwenzenu. Kwa hali hii anapaswa kumfikiria mwanawe tu.
Odi. Odi. Ah, ndugu yangu.
Karibu.
Pole sana kwa majukumu.
Hili ni la kwetu wote. Nadhani amesinzia kwa
Sababu alikuwa anamlilia mama yake kwa muda mrefu sana. Nami sikuwa na mtu wa kumwachia.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Japo matumaini ya kumrudisha nyumbani Mama Nina yapo kidogo sana.
Usikate tamaa ndugu yangu.
Naomba nikuache.
Mkeo yuko wapi?
Mbokwa.
Mbokwa. Nimesikia taarifa kuhusu mkeo. Je, ni za kweli?
Ndio.
Hawa nyoka wamevamia himaya yetu kwa kishindo sana. Wanatuchukulia sisi ni dhaifu kwa sababu hatujawafanya chochote. Mume wangu alichukuliwa na nyoka, ila hadi sasa sijamtia machoni. Nadhani huu ni muda wetu wana himaya kuamka kwenda kuwadai ndugu zetu.
Ni vyema hili ukaliacha kama lilivyo. Maana watu hawa hawa ndo walimpoteza chifu wetu Vila na mpaka kumtia kwenye chupa mzee Zinga. Vipi mimi na wewe tusio na nguvu yoyote, tutawezaje kupambana nao?
Kwa hiyo hiyo laana ilisababishwa na nini?
Kwa inavyosemekana kuna mwanaimaya mmoja alitoa mimba.
Unataka kuniambia Zinga hana nguvu tena mpaka sasa?
Kwa wakati ule alikuwa hana, lakini sijui kwa sasa.
Sawa. Asante kwa taarifa.
Malkia, sijakuzoea hivyo, lakini mambo yetu yale.
Karibuni. Kampiti. Karibuni sana.
Butua. Vipi tena?
Nimeamua kufungua biashara ya ulanzi. Huenda nikafanikiwa. Na kwa kipindi hiki wanaimaya na mawazo mengi sana. Naamini wataniungisha kwa wingi.
Na mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza.
Kipala. Karibu sana. Karibu katika ubanda wetu.
Asanteni sana. Ila mimi sio vitu vyangu hivyo. Naomba niwaambie kitu. Hivi mnajua Malkia alikuwa hajui chochote kuhusu laana iliyotokea katika himaya yetu? Na kwa jinsi inavyoonyesha, Malkia amemsaliti Zinga na anashirikiana na chifu wa himaya ya Nyoka.
Kwa nini?
Kuna namna tu nilimuona wakati naongea naye.
Kwa hiyo Kipala, umeanza michezo yako tena ya kupeleka habari zetu?
Hapana. Mimi nilikuwa napita zangu, yeye akaniita na kunichimba kiundani zaidi. Na isitoshe Malkia analindwa na ulinzi mkali kutoka himaya ya Nyoka.
Mfano ingekuwa wewe ndio mimi unaulizwa hayo maswali, ungeacha kujibu?
Mm.
Mm.
Sioni kama kuna haja ya kuhangaika, ungeacha tu nikusaidie kufunga. Pole pole, lakini umeumia, nahitaji nikusaidie.
Umejuaje niko huko?
Nimeotea tu. Hebu acha nikusaidie sasa.
Acha.
Na mnawezaje kuishi msituni hivi hali ya kuwa ni wanawake? Hamuogopi?
Sisi ni jamii ya nyoka, hivyo uwezo wetu ni mkubwa, tunaweza kuishi katika msitu wote ule.
Mmepata mwanaume wa kuwalinda sasa. Mbona unacheka? Unaamini siwezi?
Unaweza? Ndio, unaweza.
Hebu tuondoke.
Ndio tabia iliyofunzwa kwenu, kuwachungulia wanawake wakiwa wamelala.
Sasa nimekuchungulia nini? Sijakuchungulia.
Bali umefanyaje?
Nimeona muda mwingi unapita, alafu ni usiku wa kiza.
na hujaingia ndani kulala, ndipo nikaja kukuangalia nje. Vipi kwanza, unaendeleaje na mguu?
Heshima yako.
Nawe uheshimiwe. Karibu.
Asante. Kuna kazi nataka nikupe kwa ajili ya kulipiza kisasi cha mume wako, lakini mashaka yangu sidhani kama utaweza.
Nitafanya kazi yoyote hata kama ni ya kuniondoa katika dunia hii kwa ajili ya mume wangu.
Nafurahishwa sana kwa sababu una moyo wa ujasiri na hasira, mke wa marehemu kipenzi changu mtukufu.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Ni kwa ajili yangu?
Ndiyo. Naomba upokee.
Ubarikiwe.
Kama una ratiba ya kufanya kitu chochote kwa siku ya leo, naomba tuongozane.
Sawa.
Mume wangu maskini, kifo chake kimevuruga ubongo wangu kila dakika nikumbukapo.
Pole sana. Nilisikia aliuawa kifo cha kikatili sana. Yeye ndo alikuwa msaada wetu pindi tupatapo maradhi. Kila mtu aliguswa sana.
Namchukia sana chifu. Mume wangu alikuwa mtu muhimu sana katika hii himaya. Isitoshe alijitolea kwa tiba ya wanahimaya pasipo kujali malipo. Badala yake wanakuja kumhukumu kwa kosa la usaliti, ili hali hakufanya maskini.
Mbona unasema hivyo ikiwa naye alikuwa ni msaliti?
Kivipi?
Niliwashuhudia kwa macho yangu mawili na nikawasikia jinsi wanavyopanga mipango ya kumpindua chifu. Lakini Tano ndo aliyesema kwamba anataka kumpindua chifu. Mazito rafiki yangu, tuachane nayo.
Chifu, nilitarajia baada ya Mgaya kupewa himaya ya Nzeba, atakayefuata ni mimi kupewa himaya ya Nzoia, lakini imenistajabisha sana.
Umempeleka malikia wako ili akaitawale Nzoia badala ya mimi, jambo ambalo limeniacha na maswali mengi sana kichwani. Au kuna sehemu nilikuwa nakosea, chifu wangu?
Kapela, hakuna sehemu yoyote uliyokosea. Nina mipango mizuri sana na wewe. Himaya zipo nyingi ambazo zimetuzunguka. Yeye nimempeleka kule pamoja na walinzi, lakini bado yuko chini yetu.
Heshima yako.
Nawe uheshimiwe. Karibu.
Naona leo tunakula mapema.
Sahihi.
Mchele mzuri na unanukia jamani. Uliuhifadhi vizuri inaonekana. Na kilimo cha msimu huu kuna uwezekano mkubwa kukosa mazao.
Ni kweli, jua ni kali sana. Na hata hivyo mchele huu nimeletewa kama zawadi na mke wa marehemu mtukufu.
Mke wa marehemu mtukufu?
Ndiyo. Kiukweli sina ukaribu naye. Hata mimi nilishangaa kumuona hapa. Ila nadhani anapitia wakati mgumu kwa sasa. Anahitaji ufariji. Kuondokewa na mume ni pigo kubwa rafiki yangu. Isitoshe hana ukaribu na watu. Anakuwa mpweke. Ujio wake nimeuelewa.
Kwamba anataka urafiki.
Anataka ufariji.
Tuachane nayo. Naomba chumvi nikaonge samaki wangu.
Yule si kiongozi wa walinzi wa chifu?
Bila shaka.
Mlikuwa mnaongea nini? Au na yeye ni mshirika?
Hapana. Ila kuna taarifa aliniletea kutoka kwa chifu.
Sawa. Ila kuna shida.
Shida ipi?
Jambo lingine la kushangaza ni kwamba mke wa Kapela alikusikia wewe na marehemu mume wangu mkizungumzia swala la kumpindua chifu. Ina maana kuna uwezekano mkubwa sana Kapela akawa analijua na hilo.
Kwamba kwamba alitusikia.
Ni hilo tu. Naomba nikutakie usiku mwema.
Kim. Unaumwa? Siumwi.
Mheshimiwe,
Nao waheshimiwa.
nimefarijika kumwona mke wa marehemu mtukufu hapa.
Uko sahihi mume wangu.
Nimeona nuru kwenye uso wake, nami ninaunga mkono ukaribu wenu.
Haya, naomba nikakuandalie maji ya kuoga.
Nimechoka kuichosha mikono yangu kukupiga wewe. Wewe si hutaki kusema, nitakupa kinachostahili.
Nasema kikweli Mwina, Zinduna ni mke wake na Nina ni mtoto wao. Mwina ni rafiki yangu, isingekuwa rahisi kuongea chochote kile.
Vipi? Kwema? Mbona hivyo?
Wewe ndio uliyemuua mke wa Kapela?
Unasema hata wamefariki?
Acha kuniigizia Tano. Wewe ndio uliniagizia nifuatilie Kapela ili nijue mipango yake.
Sasa umeamua kumuua mke wake baada ya kugundua anatambua usaliti wako.
Shemeji, nawezaje kumuua mke wa rafiki yangu kipenzi Kapela? Nawezaje? Jamani, huo ujasiri mimi nautoa wapi shemeji? Na hata kama ningepewa machaguo, nani afe kati yake na mimi, basi mimi ndio ningechagua nife, ili mradi nimfuate rafiki yangu kipenzi mtukufu.
Basi shemeji, inatosha. Usihuzunike sana.
Inaniuma sana, inaniuma sana. Amekufaje huyu?
Kwa kuwa wote mlishiriki kwenye uongo huu, msaliti hana nafasi ya kuishi.
Wamefanya nini?
Wamegoma kuleta mazao.
Hakika nimepata malikia wa kuendana naye.